Lake baadhi ya shehia kuna extension na kuna sheha mmoja, itakuwaje? Sheha na wasaidizi wake katika kila shehia, sheha na wasaidizi wake kwa mujibu wa zoni zake alizokuwa nazo katika shehia. Kwa mfano nichukulie mimi wilaya ya Kaskazini B. Wilaya ya Kaskazini B, shehia ya Kidanzini nayo extension. Kwa hiyo shehia ya Kidanzini natumia kituo cha Pangatupu pamoja na skuli ya Bumbwini. Kwa maana hiyo sheha atamleta msaidizi wake ambaye ndiye tutakayemlisha kiapo katika mafunzo ya masheha, tutawalisha viapo. Ataleta kitambulisho chake, picha yake kwa ajili ya kumtengenezea kitambulisho. Kwa hiyo endapo katika vituo mnapokwenda kuvisimamia kuna extension hata kama 5 6, sheha ataleta wasaidizi wake ambao ndio watakula kiapo, watakwenda kule katika kituo kwa niaba ya sheha. Kwa hiyo hiyo haina tatizo yoyote na wala hatobadilika, kama leo kaja Asha, kesho kaja Juma, kesho kaja Pandu. Kwa muda wote wa siku 3 yeye atakayekuwa responsible katika kituo kile. Swala la pili la Talibu, anayetaka kusahihisha kitambulisho chake. Mfano amesema sijui jina limekosewa. Sasa ikiwa jina, ikiwa picha, mtu ambaye kitambulisho chake aidha kimekosewa. Mfano mimi nimepata kesi juzi, kaja mtu picha yake mwanamke, lakini jina lake linasomeka kama yeye ni John. Inawezekana pengine jina lako Fatuma limeandikwa Fatuma kimji. Anatakiwa mpiga kura huyo afike katika ofisi za wilaya kwa ajili ya kufanya masahihisho ya taarifa zake. Na hili zoezi linaendelea kila siku. Hata nyinyi mkiingia katika uandikishaji, lakini ofisi za wilaya ziko wazi kwa ajili ya kufanya kazi kama hizo za uboreshaji na uendelezaji wa daftari la kudumu. Na swala lake la tatu anasema kitambulisho cha ZNID. Hii kwa kifupi tu, yeye kitambulisho chake cha ZNID amejiandikisha Makunduchi, lakini anakaa Mombasa. Yeye huyu wakati wa uandikishaji tunachoangalia ni ukaazi wa mpiga kura. Ikiwa yeye kajiandikisha Makunduchi lakini ni mkaazi wa Mombasa, sheha ndiye atakayethibitisha ukaazi wa yule mpiga kura alikuja kujiandikisha. Kwa hiyo sheha akija pale, yeye anachomtambua kwamba huyu ni mkazi wangu. Ikiwa mkazi wake tayari ametimiza miaka 3 au miezi 36, sheha atamwandikisha hata kama kitambulisho chake kachukua wapi? Makunduchi. Tumefahamiana, sio watendaji? Na hili muhimu, asije akaja mtu kwa kuwa tu ana kitambulisho cha kwa Mchina akasema mimi ni mkazi wa eneo hili. Inawezekana kitambulisho yeye kapewa leo na mamlaka ya vitambulisho vya Mzanzibari, lakini hapo mwanzo alikuwa yeye si mkazi wa eneo hilo, kwa sababu ZNID wana sheria zao za kumpa mtu kitambulisho, lakini na sisi tume ya uchaguzi tuna sheria zetu za nini? Za ukaazi, ambaye sheha ndiye anathibitisha ukaazi wa mpiga kura yule. Tumefahamiana, sijui liko wazi hilo? Haya, asante. Na huyu mwingine sijapata jina lake, au ndo yeye anasema ikiwa mtendaji amepata tatizo la kiafya, yeye kwa ntani. Kwa hiyo matatizo ya kiafya yanatambulikana. Ikiwa kwanza utaratibu wa safari hii uliokuwepo, mkurugenzi amesema hapa tuna watendaji wa kutosha katika vituo vyetu vya uandikishaji. Kwa hiyo kutakuwa kuna watendaji endapo imetokea karani au mkuu wa kituo amepata dharura, ni muhimu huko katika wilaya yako utoe taarifa kwa afisa husika ili zoezi la uandikishaji liendelee.